Bana, tayari tunafahamu kwamba hii leo majira ya saa 3 kamili ndiyo mechi yenyewe ambayo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa kasi zaidi. Hii ni mechi ambayo tunasema kwamba ni kubwa barani Afrika, haswa namna ambavyo kwa upande wa Al Ahly pamoja na Simba wanapokutana kwenye michuano hii, mara nyingi mechi zinakuwa ngumu, haswa kwa mechi za hivi karibuni. Simba anapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Al Ahly huwa anapata tabu sana, haswa kwa namna ambavyo Simba anakuwa anaikabili mechi. Sasa kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha, yeye pia amekuja na mabadiliko kwa aina ya kikosi ambacho huenda tukawa tulikuwa hatutarajii kuja kwa namna hii, lakini kwa upande wa mwalimu huenda kuna kitu ambacho amekitizama yeye, ameona aje namna hii. Sasa tayari ninacho kikosi hapa ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, lakini pia kabla sijakutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa upande wa golini yupo Ayub Blackred. Ayub Blackred tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Golikipa Ayub Blackred ni moja ya golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye uhodari kweli kweli. Amekuwa na utulivu kulingana na namna ambavyo amekuwa analinda lango lake. Kipindi ambacho anakuja mwanzoni mwanzoni, huenda wengi walizani kwamba ni golikipa ambaye ni wa kawaida, lakini baadaye mambo yakawa ni tofauti, akaweza kuonyesha na hatimaye kwa upande wa wanasimba hivi sasa wanamwamini. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la beki ya pembeni kulia, yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Shomari Kapombe ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na utulivu wa hali ya juu kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Maana kwamba kwenye eneo la beki ya pembeni kulia atasimama kwa upande huo, lakini pia kwenye upande wa kushoto atakwenda kusimama moja kwa moja Mohamed Hussein Simba Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza na namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na namna ambavyo amekuwa anatumika ndani ya kikosi hicho. Ya maana kwamba atasimama kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki za kati ambao wanakwenda kutumika kwenye mchezo ni pamoja na Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza, ni moja ya beki ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Lakini pia hata kuwa peke yake kwenye eneo hilo atasaidiana na Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu huyu ni beki ambaye kwa upande wa wanasimba wanafurahia kuona yupo fit kwa asilimia 100 kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ya maana kwamba atakwenda kutumika hivyo. Sasa nikiachana kwenye eneo la ulinzi, namna ambavyo amekuja mwalimu Abdelhak Benchikha, amekuja na mfumo wa 4-3-3. Hivyo ndivyo ambavyo amekuja kwenye mechi ya hii leo. Ni mfumo ambao amekuwa hutumii mara kwa mara, lakini kwenye mechi hizi kubwa amekuwa anatumia mifumo ya namna hiyo. Lakini pia kwenye eneo la viungo wapo viungo watatu wakabaji kwa upande wa mwalimu, namna ambavyo amekuja. Ya maana kwamba moja kwa moja yupo Babacar Sarr. Babacar Sarr tunafahamu huyu ni kiungo ambaye amekuwa anacheza kwa jihadi, namna ambavyo amekuwa anacheza, lakini pia yupo Sadio Kanouté kwenye eneo hilo la kiungo kulingana na namna ambavyo mwalimu amekuja kuikabili mechi hii kulingana na namna ambavyo Al Ahly anawatazama. Lakini pia Sadio Kanouté, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia yupo kwenye eneo hilo, ya maana kwamba wachezaji watatu ambao wapo kwenye eneo hilo watakuwepo wakiwa wanaendelea kuzuia zaidi kwenye eneo la kiungo. Lakini pia kwenye eneo la juu yupo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Huyu Clatous Chota kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao, maana kwamba atakuwa anatokea kwenye eneo la kushoto, wakati huo atakuwa akiingia ndani zaidi. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye kikosi, ya maana kwamba kulingana na aina ya mfumo wa mwalimu, ya maana kwamba atakuwa anamruhusu kuingia ndani. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Kibu Dennis, kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao, anaamini kwamba Kibu Dennis anaweza katibu na lile suluhisho kwa upande wake, namna ambavyo anaamini kabisa kwamba kuna uwezekano Kibu akawa na faida zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo huu ambao utaanza majira ya saa 3 kamili za usiku dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako Waarabu unavyowatazama, je, watatoboa? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.